Hiyo nguvu uliyoipata kukesha unafanya uasherati usiku kucha.
Chinguru echi kwanyorete ase okotwasa gokora ebinto ebi bionsi ase obotuko obogima.
Kwa nini unaniambia kwamba mchungaji, siwezi kukesha nikiomba?
Naki oratebie omwana ng'a tingonyara kobuta na gosaba.
Nakwambia hakika hiyo si roho ya Mungu iliyoko ndani yako.
Ndete ngote ng'a ekeene oitari omoika bwa Omonene ore ime yao.
Ukiweka burudani hapa,
Ekero orabeke emetengo iga, abanto nigo barabute mono goika mambia bokie.
watu wanaweza wakakesha mpaka asubuhi, lakini tukisema tukeshe, tunasoma Mungu, tunaimba,
Otebe ng'a tobute tosome ring'ana na gosaba, abanto abaragendeka.
watu wataondoka nyumbani. Wakristo tunakwenda wapi?
Abakristo ng'ai togochia?
Mbona Yesu alikesha?
Ana ase ki Kristo arabuterete?
Mbona mitume walikesha?
Ng'aki abakaborokigwa babuterete?
Wakina Danieli walikesha?
Danieli bakabuta.
Wewe ni nani usiyekesha?
Aye ning'o otanyare gokora bo?
Wewe ni nani usiyemtafuta Mungu?
Aye ning'o otanyare komorigia Omonene?
Ndio maana unasema huoni Mungu kwenye maisha yako.
Naki ogoteba ng'a timorochi Nyasaye ase obogima bwane.
Ndio maana hata watu wakitoa shuhuda unafikiri ni uongo.
Naki okorora abanto bande ekero bakoba birori gwateba oborimo.
Because you don't know who is Jesus.
Ase eng'encho otamanyeti ng'a ning'o Kristo.
Na utaendelea kudumaa kanisani.
Naende nabo ogendete koba igo ime y'ekanisa.
Utaendelea kufa ganzi kiroho.
Nigo ogendete koremara ime y'ekanisa.
You will not see the hand of God
Tokonyara korora okoboko kwa Omonene.
mpaka utakapotambua umuhimu wa maombi ya mkesha.
Goika omanye eganga y'ogosaba.
Tabia ya pili inayoshinda watu wengi kwenye maombi
Embwa ya kabere ebuete abanto ase ogosaba, nogosaba kwe chingaki chintambe, nogosaba kwa ebiro ebi na ebitambe, tari ogosaba gwa chidakika isano gose ikomi.
ni maombi ya muda mrefu, maombi ya masafa, si maombi ya dakika 5 au 10. Maombi umekaa katika magoti au umesimama unamwomba Mungu zaidi ya 3 hours
Nogosaba gwokoira chingaki chinyinge goika chinsa isato, nonya na ensa eyemo.
au 1 hour. Wakristo, ya mambo ni ya kwetu.
Ama abakristo amang'ana aya nayaito,
Ya kwetu sio sababu, sio watu wako nje.
amang'ana aya naya abanyasabato tari abanto baisiko.
Maombi ya muda mrefu.
Agosaba kwe chingaki chintambe.
Na wengine wanasema kwamba mbona Biblia inasema kwamba mahitaji yetu anayajua hata kabla hatujamuomba.
Nase ki abanto bagoteba ng'a Nyasaye namaete amagani aito tona toramusaba?
Ni kweli anayajua, lakini anataka tuombe.
Nekeene nayamanyete. Atagete tosabe.
Kwa nini Yesu aliomba kwa muda mrefu
Nase ki Kristo arasabete ase chingaki chintambe?
na wakati alikuwa anajua Mungu anajua mahitaji yake?
Naende kamaete ng'a Nyasaye namaete amagani aye.
Alitumia masaa 3 bustani ya Eden.
Atagete atatumete chinsa ase omogondo bwa Edeni.
Wewe unanipa hapa theology za uongo.
Aye okorwa amagani aye oborima.
Kwamba maombi ya muda mrefu ni upagani.
Ng'a ekero ogosaba chingaki chintambe bono echingaki ogosari.
Nieleweni, sizungumzii public kama hapa.
Tindeti gokwanera abanto buna bare iga.
I talk about private prayer.
Nigo ngosaba okosaba kwa bobisi.
Maombi yako binafsi ukiwa chumbani na Mungu yanapaswa kuwa ya masafa marefu,
Ogosaba koria kwagaye bene. Nigo okoganeiri koba okwe chingaki chintambe, okwebire ebitambe.
ya muda mrefu. Hata Yesu alifanya akiwa private.
Nonya na Yeso akorete kare bweka.
I'm talking about private, not public.
Nigo agoteba igoro yake ekero orabweka tari ekero more na omoganda.
Kwa hiyo mnielewe wa Kristo.
Goika mong'igwe buya.
Yesu alikuwa na maombi ya muda mrefu.
Yeso nigo abwate amasabo chingaki chintambe.
Mitume walikuwa na maombi ya muda mrefu.
Nonya na abaorokia bagatwara ogosaba gwa chingaki chintambe.
Masafa wanamtafuta Mungu.
Ebiro ebinge bakomorigia Omonene.
Kwa nini sisi hatutaki kuwa na maombi ya muda mrefu?
Intwe ngitoketageti gotumeka chingaki chikomorigia Omonene.
Tunataka tuombe haraka haraka ulale.
Totete bwango bwango tochi korara.
Unataka uamke usiku uombe dakika 5 ulale.
Oimoke botuko ase chidakika isano naende orare.
You don't see the hand of God.
Tokorora okoboko kwa Omonene.
Hizo tabia ni zetu wa Kristo na wengi zinawashinda.
Chimbwa echi na echito abakristo naende chiatotwabuirwe.
Nataka nikwambia kwamba nitafutie kwenye Biblia hii wapi Mungu amekataza maombi ya muda mrefu.
Tete ngotebia ng'a ndigerie ime y'ebuku, narai Nyasaye akanire ogosaba gwa chingaki chintambe.
Mungu alichokataa ni kupayuka.
Ase Nyasaye atatotebeti nogotabanana.
Kupayuka ni kuomba maombi ambayo si mapenzi ya Mungu, unaomba vya kwako badala ya vya Mungu.
Ogotabanana koria gwa ogwesabera ebiro ebio oteti gosaba ogosaba kwa Nyasaye.
Kupayuka ni kuomba kwa kujionyesha
Nkori gwa ogosaba otete kworokia bene.
ili Mungu atukuzwe.
Tari ng'a Nyasaye mokereri bworo.
Lakini Mungu hajazuia maombi ya muda mrefu.
Nyasaye tarakana ogosaba gwa chingaki chintambe.
Mungu hajazuia maombi ya muda mrefu.
Tarasaba ogosaba gwa chingaki chintambe.
Maombi ya masafa marefu.
Ogosaba kwa ebiro ebitambe.
Tabia hizi zinawashinda wengi wa Kristo.
Chimbwa echi nchibwete abange abakristo.
Zinawashinda wengi.
Nchibabwete.
Mbona unaweza kukaa masaa 3 mnapiga umbea?
Naki mogosaba naki eranyareke goika ase chidakika chinyinge ogoaka amang'ana ya bosa igo.
Masaa 3 mnamsema mtu vibaya.
Chinsa isato mokogamba oyomino.
Vijana unaweza kukaa masaa 3 una chati uzinzi.
Chinsa isato omosae ogochati na oyomino.
Lakini kwa Mungu unasema uwezi.
Ase Omonene gwateba tokonyara.
Unasingizia, oh, ukiwa hauna imani ndio unaomba maombi marefu peke yako.
Gwateba ng'a ekero tobwati okwegena nigo ogosaba ogosaba ogotambe.
Haya, wewe imani yako ya maombi mafupi iko wapi?
Bono aye okwegena kwao na ogosaba okweng'enga ikore.
Mbona Ukristo wako bado umedumaa?
Ng'aki rende obokristo bwao bogendete koba buna ore igo.
Mbona hatumuoni Yesu kupitia maisha yako?
Ng'aki otaramorora Kristo goetera ase obogima bwao.
Kristo, imani haipatikani mpaka uwe umezama kwenye maombi ya muda mrefu.
Bakristo obogima obonge bwegenu mbori gotoka goika twabeire ase ogosaba mono.
Unapoona watumishi wa Mungu wakiomba hapa yanatendeka,
Gokora abarandi bakora bagosaba bakaso yakorekana tari ase eng'encho bare abachenu.
sio kwa sababu wao ni watakatifu. Wana spend more time with God wakiwa behind.
Abakonya chingaki chinyinge ase Omonene ekero Nyasaye are magega yabo.
Lakini ninyi hamfahamu hilo.
Korende inwe momanyeti aya.
Jizoeshe maombi ya masafa,
Enaria oche ogosaba gwa chingaki chintambe, ogosaba kwa ebiro ebitambe,
maombi ya muda mrefu. Zama katika maombi.
enaria ase ogosaba okonene.
Kesho nitawasomea nukuu ya Ellen G. White
Nimba nimambi nimbatebia igoro ya Ellen White naki agokwana.
ambayo inasema
Ing'aye eywo egokwana,
Wakristo wengi wanapopiga magoti
ng'ekero abakristo abange bakobeka amaruse,
wanakaa tu kwa muda mchache kwenye duara la Mungu la maombi,
bakobera chidaika chinke iga ase obonene bwa Nyasaye.
alafu wanaondoka kabla Mungu hajaanza hata kuwasikiliza.
Bamanya korwa nonya Nyasaye atarachaka kobategerera.
Niliwapatia nukuu kwenye kitabu cha Usiogope Tena kwa Kiswahili.
Ninche mbatebie ase egetabu gegoteba ng'a toboa naende.
Ninacho, kesho nitakuja na hiyo nukuu niwasomee.
Nakebwate ngocha gochana kero kimambia.
Mpaka Ellen G. White akawa anasema
Nonya naria ase akare gokwana,
tunaongea na marafiki zetu kwa muda mrefu because we love them.
ng'a togokwana abasani baito ase eng'encho banchete,
Lakini kwa Mungu watu wanataka kuharakisha.
ng'a korende ase Nyasaye abanto batete kwayerera,
Uko peke yako kwenye maombi, unataka unaelekea wapi? Unawahi nini?
ng'a oraye bweka naende otete kwayerera ng'ai ogochia, nki etokominyokera, oraye bweka na Nyasaye, motebie amagani ao, sabera ekanisa, esabere ense, bera ase ogosaba,
Unakimbilia nini? Uko peke yako na Mungu. Mweleze mambo yako. Ombea kanisa, ombea nchi. Zama katika maombi. Huo ndio kuwa rafiki wa Mungu.
okwo nakwo okoba omosani o Nyasaye.
Urafiki wa Mungu hauji tu kwa kuwa na vitabu vingi
Obosani bwa Nyasaye mbori gocha ase ogotwara ebitabu ebinge, tari ase okoba omorandia,
au kwa kuwa mhubiri au mwimbaji au mzee wa kanisa.
tari ase okoba omoteri gose omorisia.
Urafiki wa Mungu unakuja kwenye maombi ya muda mrefu unampatia Mungu.
Obosani bwa Nyasaye bokobera ekero osaure ase ogosaba obotambe.
Ngoja niwaambie wa Kristo.
Igwa mbatebie abakristo, tete mbatebi, tete mbatebi iga,
Ngoja niwaambie, nishuke hapo chini. Niwaambie kitu. Watu wote tupo kanisani.
abanto bonsi tore ime ya ekanisa,
But not everyone is close to God.
tari bonsi barang'e na Nyasaye.
Na hilo hata usiponielewa Bwana atawasaidia kuelewa mbele.
Na motanyi bwe Nyasaye nabakonye mogochi
Si watu wote tuko karibu na Mungu.
Tari banto bonsi torange na Nyasaye, twensi na aba Nyasaye, twensi ngosaba tore,
Wote ni wa Mungu. Wote tunasali. But wapo watu ambao wako close na Mungu.
korende mbaro barang'e na Nyasaye.
Huo close unakujaje?
Ng'aki obwango obogocha
Ni katika maombi ya kina na kusoma neno la Mungu.
na ase eng'encho ogosaba kwa bene na ogosoma ring'ana riaye.
Ngoja niwaambie, some people are far from the presence of God.
Abande mbare barare amo na obosio bwa Omonene,
Wana nuru ndogo, wako mbali
babwate oborabu borare ase eng'encho batataeti ogosaba, mbari gosoma ebuku, bangete ogosaba kwa chingaki chintambe.
kwa sababu hawataki kuomba. Hawasomi Biblia. Wanadharau maombi ya muda mrefu. Wapendwa, maombi niliwaambia yanakusogeza hatua kwa hatua kwenye kiti cha enzi cha Mungu.
Abanchwa ogosaba nigo okonya gosukia bosio na bosio gochiang'era ekerogo kia Omonene.
Musa prayed 40 days.
Musa agasaba amatuko 40,
Alikuwa hachezi kule.
atarenge gokora gosaba igoro aria, nigo arenge gosaba naende gosabera ense.
Alikuwa anaomba, anaombea taifa. Sasa akatoka na nuru ya Yesu
Ye Musa akarua ororo na oborabu bwa Nyasaye,
mpaka wanaweza wakashangaa uso wake unang'aa.
mpaka Abaisraeli bakaorosibwa na eng'encho arenge kobara.
Sasa wewe unazama katika mudi ya maombi,
Enchera eria okobera ase ogosaba mono, okorwa ase obomwanyabanto, kwaba omonto bwa omoika,
unatoka kwenye ubinadamu kuwa mtu wa rohoni, unakuwa unaona mambo kwa macho ya rohoni.
kwaba omoika obwa ekemoika okorora amaiso amo na amaiso ya ekemoika.
Ndio maana kuna watu wengine hapa ukiwaambiwa tu maneno kidogo machafu,
Naki okorora abanto bande aa, kogotebigwa amang'ana ande amabe make igo, naye gwacha igoro igo igo igo.
na wewe unakuja juu, hey, hivyo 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 hivyo, because mko rohoni.
Ase eng'encho tari ime ya moika, ase baria bare ase omoika, nigo bagokira.
Ila walio rohoni wao wananyamaza, hata walete maneno mazito.
Nobaretera amang'ana amanene, segi yabo tari aye chinguru ne chinyama, nigo ebeganeti Nyasaye.
Vita vyao si vya damu na nyama, vita vyao wanamtegemea Baba wa mbinguni. Wao unapowachokoza wanajifungia chumbani, wanasema Bwana nitetee.
Ekero okobachegia, basoa nyomba besaba, babori Nyasaye ng'ang'e ndwanerere.
Vita zenu nyingi wa Kristo mnapigana wenyewe, wala Bwana hawapiganii, kwa sababu unamjibu mtu mwenyewe.
Intwe abakristo tokora ensegi chiaito igo, Nyasaye tari gotorwanerera. Ase eng'encho okorania omonto rioka, ase atore ase ebigori ebi.
Ni mtu wa visasi. Wewe unavozama katika maombi,
Ase eng'encho okoba ase ogosaba mono,
akili yako ya kibinadamu inaanza kutoweka,
ebirengererio biao bia kibwanyabanto bikorwa,
kuipenda dunia kunatoweka, unaanza kuona mambo ya duniani hayana maana,
ogwancha ense kwarwo, kwarora amang'ana ense tabwati ng'encho,
unaanza kuona Yesu ndo kila kitu, unaanza kuona pendo la Mungu, unaanza kuona uwepo wa Mungu.
kwarora Yeso nero kera egento, kwarora obwanchani bwa Nyasaye, kwarora obonene bwa Nyasaye bore amo naye.
Ngoja niwaambie, hata wewe uliyeko hapa, Kuna saa uliwahi kuzama kwenye maombi inayosema hapa na uliona umetoka tofauti, uliona una nguvu mpya, ulijiona mwepesi, ulijiona ya kwamba unaweza ukafanya kazi ya Mungu.
Nonya naye ore igaa, engaki nere kwabete ase ogosaba mono, naende okarora kogosoka kore enchera eng'ao, kore chinguru chinyia, okenyora koguswete, naende okarora ng'a nonyare gokora emeremo ya Omonene.
Maombi mnaofanya nyie hayawapeleki popote.
Korende ogosaba oko togokora ngori gotoirande, chidakika isano ikomi, tori kogenda ande, bera ase ogosaba gwa chielfu ebiro ebinge, ogosaba kwa ebiro ebinge.
5 minutes, 10 minutes, hauendi popote. Zama katika maombi ya muda mrefu, maombi ya masafa. Unaweza kuangalia mpira dakika 90 lakini huwezi kuomba dakika 10.
Nabo okora omopira chidakika kianda emerongo kianda goika tokonyara gosaba chingaki echio.
Huko ni kukosa akili. Huko ni kukosa akili.
Okwo na okobuna ebirengererio abanchwa.
Wapendwa, niombe msomaji wangu, soma Waebrania Waebrania 4:16.
Tete mbori omosomi one. Abaebrania inye,
16. Hebu isome.
eye.
Niombe nisome haraka. Waebrania 4:16.
Soma bwango
Inasema basi na samahani, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri,
Jamani, na tukikaribie kiti cha rehema kwa nini?
kwa ujasiri.
ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Asante. Sasa utasoma kwa wakati wako Timotheo wa kwanza 4:16.
Ase chingaki chiao chigosoma Timotheo eywo atebire, agoteba iga,
Anasema kwamba Mungu amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa
Nyasaye niga are ase oborabu botanyare goikereka,
na hakuna mwanadamu aliyewahi kumuona Mungu.
na monto taiyo onyakorora Nyasaye.
Sasa Mungu amekaa katika nuru.
Nyasaye niga are ase oborabu obonene mono.
Tunamkaribiaje wapendwa?
Naki toramoikere ang'e?
Waebrania anasema ya kwamba tukikaribie kwa neema.
Abaebrania bagoteba ng'a togeikere ase obuya,
Kukikaribia ni kupiga step.
nogogeikera ang'e nogosuka bosio.
Anaposema tukisogelee ni kupiga step.
Togosukera ang'e,
Kwa hiyo tunaenda, manake ni hatua kwa hatua.
nogosuka bosio, ekero tokoenda bosio na bosio.
Kwa hiyo tunapoomba tunakisogelea kwa neema ya Kristo.
Ekero togosaba, nigo togogesukera ang'e ase obuya bwa Kristo, mbari okorora aye.
Hiyo ni wapendwa, Mungu tunamkaribia
Abanchwa ngoikera tore Nyasaye ase ogosaba.
kwa maombi. Jifunze kuwa na maombi ya muda mrefu.
Egerie gotwara ogosaba gwa chingaki chintambe, norora okoboko kwa Nyasaye.
You see the hand of God. Wapendwa, nasikitika mambo haya hamwezi kunielewa
Abanchwa nigo mobwate ng'a amang'ana aya mokoyaigwa, goika oyakore rituko ase erinde.
mpaka uingie practically. Uanze practically, utasema kwamba mtumishi alikuwa anasema kitu sahihi.
Ochake koyakora na koyegeria erio orore ng'a omorandia mbuya arenge gokwana.
Mimi mwenyewe unaponiona hapa nilikuwa naona kama ni mambo ya ajabu ajabu.
Ere ekero momoroche niga arenge korora ng'a na amang'ana tu bosa.
Sielewi, ila nilipofanya practical.
Ekero achagete koyaegera,
Tatizo la Kristo hatufanyi practical.
egento kia omochando bwa abakristo ntori kwegia.
Ukisikia masomo ya afya hapa unaacha hapa kama kambi, unaendelea na maisha yako.
Koria ekero okobua ng'a amagani ya obobweni iga nigo okoyatiga akwanyana.
Tunahubiriana kwa kuomba, ujifunze kuomba kwa muda mrefu na kukesha, utaacha hapa hapa.
Twatebiwa igoro ya ogosaba ogotambe naende kwayatiga aa.
Utakuwa ni mtu wa kulalamika tu maisha yako yote.
Gwatigara aye na omonto ochandegete rioka, Nyasaye antigete, atigete abana bane, mbwate emechando.
Mungu ameniacha, ameacha watoto wangu na matatizo, because you not engage in practical.
Ase eng'encho otarachaka kwegeria aye bweka omonyene.
The way unapozama kwenye maombi,
Enchera eria okweira ase ogosaba chingaki chintambe, oborabu bwa Nyasaye bogotuntuba.
nuru ya Mungu inakufunika. Unaanza kutoka kwenye ubinadamu, unaanza kuwa mtu wa rohoni.
Gwachaka korwa ase obomwanyabanto, gwachaka koba omonto bwa omoika.
Ndio maana Yesu alikuwa akienda kuomba, ushangaa na yule amebadilika.
Noe Kristo ekero ngosaba barenge ekero akwire na abanto abarenge gokumia kiaonchoreria.
Anabadilika kiroho,
Aoncho agonchoreria kemoika, oba buya.
anakuwa vizuri. Tabia ya tatu ya maombi, maombi ya kujitenga.
Embwa ya gatato ya ogosaba, na ogosaba gokoira ensemo, gokoira ensemo aye bweka omonyene.
Kujitenga peke yako. Marko 3:7, nisomee hapo mtumishi wa Mungu. Marko 3:7 iliyoipata nisomee. Inasemaje?
3:7 inasema, naye Yesu akajitenga yeye na wanafunzi wake, akaenda baharini.
Akajitenga yeye na wanafunzi wake.
Mkutano mkuu ukamfuata kutoka Galilaya na Uyahudi.
Asante. Akajitenga. Mahali mwingine katika utaandika wakati wako Mathayo 26 mstari wa 35 mpaka pale 41. Anasema mahali pengine anasema Yesu akajitenga kiasi cha kutupa jiwe akaenda kwa ajili ya kuomba. Maombi mengine ambayo Wakristo wengi wamejisahau ni maombi ya kujitenga, ukiwa peke yako na Mungu.
Abakristo bande bebire ase eng'encho ya okoira ensemo ya ogosaba.
Hayo ndio maombi private.
Ayio nakwo ogosaba kwa bobisi.
Watu wengi wanapenda company.
Abanto bande abanchete ekero tore abange.
Kila kitu unafanya tu unataka ufanye na rafiki, ufanye na watu.
Oteke kere egento tokore tore na abasani.
Jifunze maombi ya kukaa peke yako na Mungu.
Egerie ogosaba ekero oraye bene.
Kwa nini Yesu alikuwa na wanafunzi wake akaamua ajitenge?
Yeso ekero arenge kobareri niga arenge kwerwa Kwerusanania enda gwesabera.
Yako mambo Mungu ananena public na mengine anataka anene nawe private.
Amang'ana aya Nyasaye akobaria ase omoganda naende naratete arari naye bene.
Wengine mmekosa maombi ya kujitenga.
Abande twaborire ogosaba kwa bene.
Ikiwa unaweza ukajitenga, unafanya mambo ya ajabu.
Ekero orusania ekero ogochi gosaba ogosaba nokora amang'ana amanene.
Mwingine anajitenga, anaangalia season.
Abande bagenda bachi korigereria amabiro.
Anajitenga, anafanya dhambi.
Abande beatanana bachi gokora ebibe.
Kwa nini ushinde kujitenga ukiwa na Mungu?
Nki orabweru kwerusanania okero na Nyasaye.
Wengi mnapojitenga hapa mkiwa peke yenu mnafanya mambo ya ajabu.
Abande ekero mokwerusanania mogokora ebikone.
Unajitenga, unawaza mambo ya uovu.
Kwerusanania kwamanya korengereria ebirengererio ebibe.
Mnajitenga, mnazungumza tu mambo ya watu.
Kwerusanania kwamanya gokora gochi gokwana igoro ya abanto bande.
Jifunze kujitenga ukiwa na Yesu.
Egeri kwerusanania ekero ore na Yesu.
Jifunze kujitenga ukiwa na Mungu.
Egerie kwerusanania ekero ore na Nyasaye.
Wapendwa, wapendwa, nawaambia Mungu yupo na anaishi.
Abanchwa nabatebirie. Nyasaye naro naende namenyete.
Lakini Yohana 4 kuanzia mstari wa 24 kwanza wa 23 anasema saa inakuja
Yohana inye ekero ochakera chige chia 24 achakere agoteba ng'a engaki ngoikere
ambapo waabuduo halisi
ng'a baria bare abaegeni ba bene
watamwabudu Mungu katika roho na kweli.
baramosasime ase omoika na ekeene.
Na anasema Baba anawatafuta watu kama hao
Ng'a na Nyasaye nigo akorigia abanto akabere abwo
watakaomwabudu katika roho na kweli,
abo bakomosasima ase obwegeno na ekeene.
watu wanaozama katika maombi,
Abo baraso bakwegena ase ogosaba mono.
mashujaa kama wakina Paulo, mashujaa kama wakina Petro, mashujaa kama Shadraka, Meshaki na Abednego, mashujaa kama Danieli, mashujaa kama Musa.
Abegeni buna Paulo, abegeni buna Petro, abegeni buna Shadrach na Meshach na Abednego, abegeni buna Danieli, abegeni buna babo Musa.
Mungu anawatafuta.
Nyasaye nigo akobarigia.
Wote tusikie kupitia mtandao.
Igo tori goetera ase amang'ana amanene.
Mungu anatafuta mashujaa wa maombi,
Nyasaye nigo atagete abegeni bogosaba
watu ambao watasacrifice maisha yao wanamtafuta Mungu kwenye maombi,
bari barerwa ase eng'encho chiari chiabo komorigia Nyasaye.
watu ambao wako tayari hata wakose chakula wanaomba.
Abanto bari barerwa ase na gotaria endagera eria bamonyore Nyasaye.
Mungu anawatafuta watu watakaomuomba,
Nyasaye nigo akorigia abanto baramosabe.
lakini anapowatafuta atakutana na wale wanaomtafuta yeye.
Ekero agendete kobarigia, nkonyora are bari bagendete komorigia ere.
Sasa atakutana, atapatia baraka.
Makero arabaumere nkona abe amasesenia.
Kazi ya Mungu, kazi ya Mungu haitafungwa na tunavyohubiri sana,
Emeremo ya Nyasaye, emeremo ya Nyasaye tori gosiekwa na eng'encho torarandi mono.
itafungwa kwa kuzama katika maombi,
Nigo erasiekwe ekero torabe ase ogosaba mono, na ekero torabe ekero togosaba mono.
kuzama katika prayer. Kazi ya Mungu itaisha. Wakristo, maombi ya muda mrefu sio karama.
Abakristo ogosaba kwochera gotari ekeegwa.
Zipo karama za maombi, lakini sio karama ya maombi ya muda mrefu.
Ebiegwa mbire obio bitari kotatiga tari biogosaba obotambe.
Hiyo ni tabia na inatengenezwa,
Eye nengo naende nigo ekorosigwa na eng'encho eria okwegeria.
ni kujizoesha. Heshimu muda unaozungumza na Mungu.
Sika chingaki chiria ogokwana Nyasaye.
Zima simu yako, zima TV, kaa sehemu tulivu, mtafute Mungu katika utulivu huo.
Siekero na esimi yao, sirimia TV, bera ase akirete, morigie Nyasaye abwo ase abwo atoererete.
Jifunze kujitegemea.
Egerie eng'encho oranyare kwegena aye bweka omonyene.
Usipende tu uwe mtu wa kuombea, jifunze kujitegemea.
Twanje ko omonto ogosaberwa nara nena riko baye bweka.
Narudia tena, Mungu anatafuta watu.
Ntete goteba ng'a Nyasaye nkorigia are abanto.
Hata katika kambi hili Mungu anatafuta mashujaa wa maombi watakaoombea kazi ya Mungu, watakaokuwa na muda maalum wa kuomba.
Nonya na ase ekambi eye. Abanto ngo Nyasaye nkorigia are abegeni, abegeni bogosaba. Bari barasabere egasi y'Omonene. Bari baraire chingaki chiabo ase eng'encho y'ogosaba.
Bwana anawatafuta.
Nyasaye nkobarigia are.
Nani anatamani awe yeye?
Mbarenga baganeti na babe.
Sasa acha uzembe.
Bono tiga obworo.
Wewe ukipiga tu magoti unaanza hivi.
Ekero obegete riru gwachaka gwesigiki.
Jizoeshe.
Enarie.
Biblia inasema roho ilazi ila mwili ni nini? Wenye Biblia kusema roho ilazi ila mwili ni nini? Dhaifu. Yesu alipokuta wanafunzi wake wamelala,
Ekero Yesu anyorete abanafunzi baye bararire,
aliwaambia roho ilazi
akabatebia ng'a enkoro nigere neganga, korende omobere naki ore.
ila mwili ni nini? Mwili hautakuja kukuambia uombe hata siku.
Mobere togogotebia osabe nonya ng'ake.
Mwili hautakusapoti kuomba.
Mobere togokonyara gosukia ase ogosaba.
Mwili unapenda starehe.
Omobere nigo oanchete gotoerera, oanchete oragere, obeke buya.
Mwili unapenda ule tu, uvae vizuri. Mwili unapenda kulala.
Omobere oanchete osokorara.
Mwili hautakusapoti.
Mobere togogosukia.
Ukane mwili, sema naomba.
Kana omobere otebe nasabire nasabire.
Sikia sauti ya Mungu rohoni.
Ng'igwe eriogi ri'Omonene ase omoyo one.
Yesu bustani ya Getsemani
Yesu ase omogondo bwa Omobere.
Ila nyinyi mnapenda kulala wengi.
Intwe twanchete okorara twanchete omobere.
Mnaupenda mwili. Sasa kwa taarifa yenu, kama mjui,
Bono ndete mbatebie ase eng'encho motamanyeti mobere oito tori gochia igoro.
huo mwili hauendi mbinguni. Ndio maana hauna mpango na mambo ya mbinguni.
Naki ase eng'encho naki ekio tobwate ekerenga gia okoenda igoro.
Maana Biblia inasema kufumba na kufumbua tutafanya nini?
Ebuku egoteba ng'a komiamina koramokia ntokore ki?
Tutabadilishwa.
Ntoonchorwe.
Huu mwili wa kufa uvae kufanya nini?
Omobere obwo ogoku tobwenereti gokora ki?
Mwili wako hauna mpango wa kwenda mbinguni.
Mobere oyo tobwati moroberi bwa okoenda igoro.
Mwambie jirani yako, huo mwili wako hauna mpango wa kwenda mbinguni.
Tebia omoamate oo ng'a mobere oyo tobwati bwa moroberi bwa okoenda igoro.
Mwenyewe unafanya mambo ya ili ufe ufe tu, uzembe wa kanisani, uzembe wa maombi, uzembe wa kusoma. Maana unajua ni hapa, kwa sababu Bwana atabadilisha, tuvae mwili wa kutokufa, mwili wa utakatifu. Kwa jifunze kumsikia Roho Mtakatifu, maana huo mwili lazima ubadilishwe.
Egerie komanya engori ya omoika.
Hata wale watakaofufuliwa lazima wabadilishwe.
Naye baria bakwete mbabokigwe baonchorwe.
Ndio maana ukitaka kuomba mwili unakwambia no.
Naende naki ekero togosaba omobere ogoteba ng'a yaya.
Umesema nitaomba saa ngapi? Mwili unakwambia hapana, kidogo.
Ogwateba chinsa ere ng'a ngosaba kwataka omobere ogoteba karatiga.
Utaomba baadaye.
Nosabe karake.
Umeamka usiku unataka kuomba, mwili unakwambia Bwana Mungu si anajua tu.
Kwaboka botuko otagete gosaba, omobere ogoteba ng'a yaya Nyasaye tamanyeti.
Lala kidogo, utaamka baadaye.
Rara ake igo, nosabe karake.
Unajikuta kumekucha.
Kwataboka bwakire.
Huo ndo mwili wako.
Oyio noro omobere ogo.
Mwili unakwambia hivi,
Omobere ogoteba iga, aye bwana, tiga amang'ana aya na okwegena tu bosa.
Bwana we, haya mambo ni imani tu, kujichosha ya nini? Mwili hautakusapoti kuomba,
Mobere tori gogosukia ase ogosaba.
ila Roho wa Mungu ndo atakuwa anakuambia omba.
Korende omoika bwa Omonene ore ogosukia ng'a saba.
Ulazimishe, ufosi mwili.
Ebetererie, botererie omobere.
Paulo anasema mwili utamani ukishindana na roho.
Omobere nigo otagete kobwacha omoika.
Mwili unataka mambo ya mwilini, ushibe, uvae, upendeze.
Nigo omobere oanchete amabere amang'ana ya omobere. Obeke obweboyie oitaberanwe.
Lakini kwenye ishu ya kusoma Biblia na kuomba,
Korende ase ensemo ya ogosaba ama na gosoma ebuku,
mwili unasema niache baba yangu na mama yangu,
omobere oteba ng'a yaya ntige mama na tata, karantiga.
niache. Jifunze kusikiliza anachosema Roho wa Mungu na sio mwili wako.
Egerie. Tegerera keria omoika ogoteba tari ase tari omobere.
Wapendwa, napoenda kumaliza, nimesema leo nitamaliza mapema.
Abanchwa. Kotogochi gokora, rero nateba ngokora bwango.
Hichi nachokiongea hapa, nimeacha tabia moja ya maombi nitaifundisha kesho.
Ekeiga ntaete gokwana, natigire embwa eyemo ngocha kobaigeria mambi, tokong'igwa goika ekero oresoanani ime.
Hautanielewa hapa mpaka utakapoingia practical. Kaanze leo, kesho utaniambia.
Chaka rero, mambia, noche ontebie.
Na sehemu zote nazopita nawaambia watu hivyo, hamwezi mkanielewa.
Nesinga ase ande onsi ngoeta. Nabo ngoteba abanto ng'a mokomanya goika ogende oesoananie.
Nenda kaanze practical ukiwa peke yako, sio kwenye familia, peke yako.
Ekero oraebweka. Ekero oraebweka tari ase eamate yago.
Omba maombi ya muda mrefu, tafuta mambo ya kuombea.
Saba ogosaba gwa chingaki chintambe, rigia amang'ani ya ogosabera.
Unapoomba maombi ya muda mrefu,
Ekero ogosaba ogosaba gwa chingaki chintambe,
moyo wako unaanza kumpenda Mungu
omoyo ogo nigo ogwancha Nyasaye.
automatically
Nigo ogosoa igo, naende oanchera na amagani ya Nyasaye.
na kutamani mambo ya Mungu. Kafanye practically,
Genda obwe ochake kwegeria, noche ontebie.
utaniambia. Siku moja kulikuwa kijiji fulani Dar es Salaam kinaitwa Kikwete.
Ngaki eyemo, nigo arenge ase ensemo aria Tanzania ya Kikwete,
Tulienda sehemu moja kufanya uinjilisti.
achiete ase ensemo eyemo koba oborandia,
Hicho kijiji kilikuwa ni kijiji ambacho 95% ni wachawi
ase ekenyoro ekio, emerongo etano na kianda, emerongo kianda na etano, nabarenge abarogi.
na wanaogana wenyewe kwa wenyewe.
Naende nigo barenge korogana boka abanyene.
Hakuna kanisa lolote, yani sio la Kisabato, yani kanisa lolote.
Kanisa ncharenge oo nonya, neba na esabato ncharenge oo.
Watu wakileta mikutano, wale wengine wenzetu,
Ekero abanto baria bande bakoreta emesangererekano, omonto gaikire bosioga iga, omorandi ekabira oyo, buna agochi goteba haleluya,
mtu akifika kwenye kibweta, mhubiri kama mimi, anapoanza tu kusema haleluya, haja inamtoka bila yeye kujua.
ochaka ko oigwa ng'a agende goekonya, ochaka kominyoka.
Anaalisha. Mtu anaanza kujishtukia, hey.
Omonto ochaka koegosa ng'a nki kiambera.